Bwana Devan alikuwa akimpigia simu Bibi Aziza, ila Bibi Aziza alikuwa hapatikani. Sasa Bibi Aziza mwenyewe amekuja kukutana na bwana mkubwa Yavuz. Yavuz alimwambia hivi, kama unataka mdogo wako niambie, nisamee baba na kuomba unipe mdogo wangu, usilete janja janja zako, naona ushaanza kuleta janja janja zako. Bibi Aziza kwa mapenzi ya dogo zake ikabidi afanye kama alivyoambiwa, akasema baba, nakuomba unisamee tafadhali baba, nakuomba unipatie mdogo wangu. Baada ya kusema yale maneno, Bibi Aziza akaanza kububujika na machozi. Yavuz alifurahia, lakini ndugu zake walipata kuyasikia maneno kwa amesema dada yao. Sasa kwa upande wa pili wakina Deva walikuwa wameshafika mpaka pale porini. Sasa wakati bibi anaenda kuambiwa kwamba sasa ushaniambia msamaha, inabidi naye nikuchukue ili tuondoke, inabidi uache kila kitu. Sasa ikaanza kuwa mzozo, mwache dada yetu Aziza, Aziza. Sasa Deva akapata kumuita Aziza Sabit, au kama mzozo, bwana mkubwa Yavuz akaanza kushikilia, ila jamaa wakabidi waanze kukimbilia mpaka kule sauti ilipo. Sasa Aziza kwenye pochi yake kulikuwa na bastola, akachukua bastola na akaanza kumnyoshia bwana mkubwa Yavuz, ila akawa anaogopa kumshuti. Mwisho wa siku bwana mkubwa Yavuz akaifiatua kwake juu, hapo ndo ikawa mtawanyiko. Deva na kufika pale akamwambia hivi, umeona sasa wewe ndio chanzo cha kila kitu, ona sasa nimeshindwa kumwokoa mdogo wangu, amekimbia. Mesut akamwambia jamani, ameelekea chini. Mesut akamwambia wachukue hao waende nao nyumbani. Bwana mkubwa Mesut ikabidi tu afanye kama alivyoambiwa na Devan. Akamwambia jamani, nyinyi watatu pandeni huku, mimi acha nipande na Aziza. Hasa Aziza akaambiwa aondoke nyumbani, ila Aziza akaanza kuwa mbishi, akamwambia tunamfuata Devan huko huko alipo. Melissa akaambia jamani, sisi tumekuja pamoja, inabidi tuwafuatilie hawa tujue wanapoelekea. Kweli bana, Melissa, Zelia pamoja na Fida ikabidi wafuatilie gari la kina Mesut kwa nyuma nyuma. Ndani ya gari bibi akaanza kumwashia moto Mesut, akamwambia wewe ndio chanzo cha kila kitu. Ona sasa nimeshindwa kumkomboa mdogo wangu. Maneno kibao sasa. Kuanzia leo hii inabidi chochote tutakachofanya Deva unijuze. Njia alikuwa amepita Mesut pamoja na bibi Aziza na kina Jemo pamoja na Deva wakaingia, kaanza sasa kufokeana ndani ya gari. Huko nako bibi Melissa akawa anambia jamani, tafadhali naambeni muwe wapole, mnanichanganya, mnapopiga kelele mnanichanganya. Wewe usijali, tunakuamini, tunakuamini. Sasa huko nako bibi Bari bana alikunywa pombe kali kiasi ya kwamba alipata kuzimia, kwa hiyo akawaishwa hospitalini. Huko nako mama yake akafika, mwanangu Yusuf, kulikoni? Ambaye mama mwanao kafanya kitu cha kijinga sana. Ikabidi tu Yusuf amwambie Feruzi ukweli, amwambie bana, mwanao alikuja mtaani kwangu akiwa amelewa vibaya mno. Bibie Feruzi akaanza kuangua kilio. Hasa huku bana, kwa upande wa pili ikawa ni mtafute mtafute kati ya gari la kina Mesut pamoja na gari la mashushushu bwana mkubwa Yavuz. Kweli bwana akafanikiwa kumdhibiti yule shushushu wa Yavuz. Bwana mkubwa Jemo akashuka na kuanza kumpa kichapo huku akimuuliza yuko wapi Yavuz. Evan Jemo pamoja na Mesut wakati anaendelea kumshurutisha yule shushushu, ilisikika mlio wa risasi ambao ule mlio wa risasi ulitoka kwenye bastola. Bibie Aziza akamwambia yuko wapi mdogo wangu? Yule shushushu akasema yuko bandarini anaenda kupanda meli.